FiziNews24, FiziNews24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews24, FiziNews24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.
Ni katika ule mpango wa mradi Tumaini ndipo shirika hilo la Panzi limeendesha kampeni ya uhamasishaji kwa jamii ya kijiji cha Kabondozi, sekta ya Tanganyika, tarafani Fizi kuhusu haki na afya ya uzazi. Harakati hizo za siku mbili zilikutanisha kwa siku ya kwanza wanandoa na siku ya pili ikawa zamu ya malida wa kijamii pamoja na vijana. Therese Mushikazi ni mfanyakazi kwenye Fondation Panzi ahusikaye na uhamasishaji, anaonyesha hapa lengo la kampeni hiyo.
Sisi ni tumetokea shirika la Fondation Panzi kupitia hii projet Tumaini yenye inasapotiwa na gouvernement ya Canada kupitia Universite ya Montreal, njo inatusapoti hapa kwetu Mboko kuzungumuza na wa leader communautaire juu ya namna gani ya kutunza afya yetu ya viungo vya uzazi na namna gani tunaweza kuvikinga na namna gani tunaweza kuvitunza na namna gani tunaweza kuvitumikisha. Na wamama leader pia tumeongelea nao namna gani, kama vile wao ni wamama, namna gani wanaweza kusaidia kusudi ile viungo vyetu vya uzazi vipate kuchungwa, vipate kukingwa na vipate kutumikishwa kama vile ilivyofaa. Na wa vijana wetu tumewazungumzia namna gani wanaweza tunza na kukinga viungo vyao vya uzazi, kuona wangali wa jene, wasivitumikishe ovyo ovyo, kwa sababu tunaona wa vijana wa siku za leo wangali watoto wadogo miaka 14, 15 na wanaanza tumikisha viungo vyao vya uzazi vibaya, na ile inatokea inakuwa na matokeo mabaya. Unaona watoto wangali wadogo lakini wanapata mimba, wangali watoto wanapata magonjwa ya zinaa, ile magonjwa ya kupitia viungo vya uzazi, na wengine wanaenda hata kutosha mamimba, na wengine hata wanaenda kukufa kwa sababu wakati walitumikisha ile viungo vya uzazi vile isivyofaa, wanapata vinyume vibaya. Ndio maana tulikuja kuzungumuza na watoto wetu kuwaonesha ni danger gani yenye ko pale, ni hatari gani yenye ko pale wakati wanatumikisha viungo vyao vya uzazi kunjia zisizofaa. Ndio maana tumeongea nao namna gani wanapashwa kujichunga, kukinga viungo vyao vya uzazi sawa sawa, kusudi wasingie katika ile shida ya kuvitumikisha vibaya. Na tumewaomba wale wenye walihudhuria kubeba hii habari kwa wengine wenye hawakufika, na wao wenyewe hata kwa engagement yao walikamata, walisema nao wataenda sensibiliser wengine walidere wenyewe hawakufika hapa, kwa sababu hii mafundisho ni ya faida kwetu sisi sote communauté. Wakati watu wanalinda viungo vyao vya uzazi mzuri, wanaviproteje, na ndio maana communauté wala uzao unaweza kuongezeka. Lakini kama tunavilinda mubaya, tunaweza pata magonjwa, na ile magonjwa itatuzuia tena tusireproduire watoto, tusizae, kwa sababu tulitumikisha viungo vyetu vya uzazi ubaya.
Mafunzo kuhusu namna ya kuepuka mimba za mapema, magonjwa ya zinaa na madhara ya kutoa mimba yaliendeshwa pia kwa faida ya vijana wa eneo hilo. Upande wa washiriki walitaja kushukuru sana kwa mafunzo hayo, huku wakiomba Fondation Panzi kuendelea na mafunzo mengine kwa lengo la kusaidia raia, hasa wakina mama, kutambua vema afya yao ya uzazi.
Mafundisho tumeipokea vizuri, ila tuliona siku zilikia ndogo sana.
Tungepashwa tufunzwe hata muda wa siku 3, ila kwa bahati mbaya tumebahatika tu kufunzwa siku moja. Tunaweza penda wakubwa wa shirika la Panzi waangalie gisi wanaweza ongeza masiku, sababu mafundisho inatufaa sana, na aussi banze a impliquer ba parents na ba jeune fille et les jeunes garçons pamoja na ma couple pour que tuangalie kama tunaweza fika hata changement de comportement mu niveau ya communauté hapa kwetu.
Mafunzo niliyapokea vizuri kwa sababu kwanza niliona kama Fondation Panzi inapenda wamama wa zone ya Fizi na inapenda kuwaelimisha, na elimu ambayo ilipana ni yenye haijapatikana hapa kwetu Mboko. Fondation Panzi ni shirika la kwanza kuja kuelimisha wamama ili wapate kuishi vizuri mfwaye zao. Ujumbe wangu kwa Fondation Panzi ni kwanza ni shukurani kubwa sana kuona wanatujali sisi wamama wa zone ya Fizi. Pili, wasiachi kuleta haya mafunzo kwa sababu nahisi yataleta urahisi ndani ya manyumba yetu na yataleta amani ndani ya manyumba yetu.
Mafundisho yenye tulipokea ilikuwa mafundisho ya mzuri sana na iliingia ndani ya moyo kabisa. Ilikuwa nahitajika wangealika pia wa baba hii mafundisho ingia ndani zaidi, wangeita mama na baba kwa limwa ile mafundisho ingie, njo ingeingia mzuri juu mimi mama mfano nasikilia mafundisho, mwingine baba ye hasikie. Kile yote yenye ndafanya sazi moya, surtout kuba baba wetu benye swate abako ba intellectuel, atasema weye unaanza umalaya, kwa unaanza niambia mie ndio nianze kusisimua ama nife hivi na hivi, njo mafundisho alifuata hii. Sawa. Mwingine baba atafurahi paske atasema bibi yangu kwenye ulienda ni fasi ya mzuri. Njo ombi yangu ni bientôt que hii mafundisho ikuwe vulgarisé ni kuba baba na kuba mama au même moment, paske bakifunzwa au même moment itapatia nafasi kila mtu kujisikia huru juu hata sikia ile benye mwenzao atamtendea kama ni vigeni, sababu alijifunza pamoja.
Upande wa malida wa kijamii wameahidi kupeleka ujumbe katika vijiji vyao kwa raia ambao hawakubahatika kupata mafunzo hayo. Mwishowe, washiriki wengi wamewataka wazazi kuwafunza watoto wao ili kuwaepusha na mimba za mapema na pia kupata elimu juu ya afya ya uzazi. Tukumbushe kuwa mradi Tumaini unatekelezwa na Fondation Panzi chini ya udhamini kipesa wa Chuo Kikuu cha Montreal.
FiziNews24. FiziNews 24. Média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews 24. FiziNews 24. Chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.